Kile wanachokifanya ni kutokana na amri ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu wao ni umma, hawana khiari. Sasa wale wako na maisha yao mbali, kwa hiyo ndo maana wao pia hata ikiwa leo itaamuliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumalizwa kila kitu, kwa hiyo wao hawana malipo. Lakini tukija kwenye ulimwengu wetu, kwa sababu ni tofauti, sisi tuko na ulimwengu wa ikhtiari, kwa sababu hakuna mtu anayekulazimisha kufanya kitu. Sasa ni mawili, ima Mwenyezi Mungu asingeumba kabisa ulimwengu kama huu, au aumbe amlazimishe mtu, ndo itakuwa amemdhulumu, kwa sababu lau angetuumba lakini tukawa hatuna khiari, kisha mtu akifanya mabaya si kwa khiari yake Mwenyezi Mungu amwadhibu, hapo itakuwa amemdhulumu. Lakini ikiwa amemwachia khiari, na sio khiari kwa maana amemtupa, baada ya kuwa ameshamuonyesha njia sawa. Tuchukue mfano mdogo, huu ni mfano ambao ni wa rahisi. Siku hizi katika ulimwengu wetu kuna baadhi ya magonjwa mabaya mabaya, Mwenyezi Mungu awalinde, ambayo mtu inalazimika, mfano anawekwa betri ya nini, huwa inatuma, anatembea na betri ndogo zile, huwa na moyo wa betri. Mara nyingine mfano ni miguu ya plastiki au nini, viti vile vya umeme. Sasa huyu mtu lau asingewekwa ile betri asingeweza kutembea na pengine angekufa swa, si ndio? Sasa baada ya kuwekwa ile betri na daktari, anaweza kuendelesha maisha yake kama kawaida, ijapokuwa hawezi mambo ya dharubu dharubu. Sasa mtu kama huyu akienda akifanya kitu kibaya, je, tutamlaumu daktari kwa kuwa amemlazimisha au tutamlaumu mwenyewe? Kwa sababu daktari kwa nini amemwekea moyo wa betri? Tutasema ha? Hatuwezi tukamlaumu daktari, sio? Kwa sababu daktari lau angempokonya khiari, angemweka ile moyo wa betri kisha akawa anamuendesha na remote control, yeye ndo anampeleka akimpiga mtu, yeye huku akinini, yani kama ni kama zile nini za watoto, ni unapelekwa na wewe, sio ile ile ya ndani, haina uwezo aina yoyote, ni wewe unapeleka. Ikiwa itakuwa hivyo, basi kweli tutamlaumu huyu daktari. Lakini daktari baada ya kumwekea betri, yeye ana khiari ya kujifanyia mambo yake. Kwa hiyo akiwa atakwenda kufanya baya, akiwa atakwenda kufanya zuri, atajilaumu mwenyewe. Ndio ni kama gari. Gari likiwa kweli mtu waendesha ametokewa na hali ya hatari, ikawa breki zimefeli, kweli tutasema si tatizo lake, ni tatizo la gari ilikuwa ina matatizo. Lakini gari iko sawa sawa, breki ziko sawa, haina tatizo, akenda akajiingiza kwenye mtu, tutamlaumu nani?
Sasa mimi hizi nikiunda bomu na najua italipua watu na nipee mtu na najua kabisa huyu mtu anaenda kulipua.
Hapo kidogo umekwenda mbali zaidi, ngoja inshallah kisha tutaigusia. Lakini sasa ndipo tukiangalia kama hizi, la kwanza, kwa kuwa mwanadamu ameumbwa katika ulimwengu kama huu, ameumbwa kwanza ana khiari. Isitoshe khiari kama hii hakuachiwa tu afanye vile anavyotaka, ameletewa mitume, ameletewa mawasii, ameletewa wasomi. Kwa sababu gani? Ndio wenye kumshika mkono, kumwelekeza njia ya sawa. Isitoshe kama nilivyozungumza ni juzi ni jana, kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wa rahmatuhu wasi'at kulla shay, kwa maana sivyo kama vile tunavyopigiwa picha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni shadidul iqab, ni shadidul iqab kweli, lakini rehma yake iko juu zaidi ya kuwa yeye ni mwenye kuadhibu. Sasa tukija tukiangalia yote, Mwenyezi Mungu mbali ya kuwa amemuumba, amempa khiari na amempa mambo chungu mzima ya kuwa yeye ataka huyu mwanadamu amweke sehemu nzuri, kwa sababu lau ingekuwa ni ulimwengu basi sisi kuwa kama malaika, basi pia ingekuwa hakuna maisha ya pepo na moto, ingekuwa siku zote sisi ni maisha ya kwenda mbio. Kwa sababu ikiwa mimi sina khiari, niende nikalipwe nini? Si ni mfano tu mdogo wa watoto wetu wanaposoma shuleni, ukiwa unawaambia bwana atakayefanya vizuri mimi nitampa zawadi. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu kila mmoja ana khiari ya kufanya juhudi atoe aje na matokeo mazuri. Akiwa mmoja amekwenda amefeli, hakuna aliyemlazimisha wala hakuna aliyemshika mikono asiandike, ni uzembe wake, sio?
Lakini sasa iwapo atakuwa amefanya vizuri, yeye alikuwa na khiari na alikuwa na uwezo wa kufanya research na kutalii na kufanya murajaa, huyu ni kwa sababu ya khiari yake, hakuna aliyemlazimisha. Kisha pia kwa kuongezea, kuna baadhi ya maulama wanaozungumzia mambo ya tajassudul a'mali, wanasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hamwadhibu mtu, ni mtu anajiadhibu mwenyewe. Tuchukue mfano mdogo. Mtu anaweza kwenda kunywa sumu. Sumu anapoinywa sekunde zile, lakini ikaja ikamuathiri pengine ndani ya umri wake wote, ikawa ile sumu bado inamuumiza, ni mtu amekuwa mlemavu, hajitambui, hajielewi, ni nini tu, sekunde kadhaa tu amekunywa ile sumu, lakini umri wake wote imekuwa yeye ni mtu anapata tabu. Lakini ile tabu aliipata vipi? Kutokana na kile kitendo alichokifanya mwenyewe. Kwa hiyo tunaambiwa, baadhi ya maulama wanasema kwa kuwa mtu anapofanya kitu, ndo tukiambiwa wale wanaokula mali ya mayatima ni kama wanakula moto wa Jahannam. Si kwa maana kuna mtu amemwashia moto wa Jahannam, kwa maana yeye amefanya kitu automatic, kile kitu kimetengeneza kitu kingine. Kwa sababu kwenye maisha yetu ya dunia si yapo, utakuta sasa ikiwa atakuwa amefanya hili ametengeza hili, ndo unaambiwa kwa kuwa ukifanya mazuri haya umejenga kitu fulani, ukifanya mabaya haya umevunja. Na isitoshe, angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyomkarimu, ukifanya moja anakupa 10 katika mazuri, ukifanya baya moja atakupa moja, hakupi 10. So hizi zote ni kutufungulia, kutuonyesha huwezi ukasema kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemdhulumu huyu mja. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anampenda mja wake na ni rahimu kwa mja wake. Ndo kuna baadhi ya zile ahadith qudsia zinazosema kwa kuwa abdi ati'ni takun mathali, akun li shay kun fayakun wa taqul li shay kun fayakun. Ndo ile asema akimpenda mja wake. Ni hadithi mrefu, lakini vile yale mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake ni makubwa zaidi ya mapenzi ya mama kwa mtoto wake. Na kuna baadhi ya ahadithi ambazo zipo, japokuwa sijazifuatilia usahihi wake au udhaifu wake, zile Mtume sallallahu alaihi wa alihi alipoona yule ndege anapigana na nyoka kwa sababu ya kuwalinda wale watoto wake, baadhi ya maswahaba wakashangazwa kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ma hadha alhanan, ni sikitiko na huruma aina gani la mama kupambana na nyoka ambaye anaweza kuwala wote, kumla yeye na watoto, lakini akasimama kupambana naye afe yeye, lakini kwa ajili ya kuwalinda watoto wake. Na kuna baadhi wanatoa kile kisa wakati wa Nabii Allah Musa alayhi salam, yule mtu aliyempiga mamake mpaka kawa hajiwezi, anatoka madamu, lakini mwisho alipokuwa ataka kurudi yule mtoto, mama ameanguka, yuko katika hali ya sakaratul mauti. Mtoto ataka kuondoka, kuna mawe, mama akawa anamwambia mahlan ya bunayya, mtoto wangu polepole, ili usije ukagongeka ukaanguka. Ndio Nabii Allah Musa akauliza, ni huruma gani hii kwa mama kwa mtoto wake, yote aliyomfanyia bado hii huruma haijapotea, huruma iko pale pale, mapenzi yako pale pale. Na ndio hata kuna shairi moja pia limetolewa na Imam Shafi, lile la yule mtoto aliyeghuriwa. Kuna mtu alikuwa na pesa, akamwambia nenda kamchukulie moyo wa mamako, nitakupa pesa, na akaamua kufanya hivyo kweli. Kenda kamuua mamake alipouleta, lakini alipokuwa yuenda mbio kwa sababu ya tamaa akaanguka, ule moyo ukachafuka. Ulipochafuka, mshairi anasema kwa kuwa mbingu na ardhi zilibadilika, ikatoa sauti amwambia, ya bunayya, je, umeumia? Inuka nenda kanioshe. Sasa haya yote kisha ndo yanakuja kuonyesha kwa kuwa unaambiwa kwa kuwa la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hiyo rahma unaiona kwa mama kwa mtoto wake haifikii hata kidogo kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mja wake. Unakuta mtu anamuasi, anatubia, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Usifanye, anafanya, anatubia, Mwenyezi Mungu anamsamehe. Isitoshe inakuwa pengine hapa hakufanikiwa, akienda kule kuna mazuri kama nilivyosema pia yanamfuata. Ndipo pale kuna baadhi pia ya hadithi zinasema, hata kina Ibn Arabi wanasema moto wa Jahannam utakuja utazimwa kabisa kwa baraka za Ahlul Bait, kwa ajili ya kuwashufaia Umma, watawashufaia kwa Mwenyezi Mungu, kwa rehma ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, moto wa Jahannam utazimwa, anavyodai baadhi wanasema ni kwa baraka za Ahlul Bait alayhimus salam. Sasa ukiangalia hizi zote ni kutuonyesha kwa kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sivyo kama vile wanavyotuambia kwa kuwa ametuumba kwa ajili ya tuadhibu, la, ametuumba kwa ajili aturehemu. Arrahman Arrahim, ni mwingi wa rehma, mwingi wa kurehemu, na anampa kila mmoja, muovu anampa na mzuri anampa. Kullun min ataa rabbika, hakuna yule anayenyimwa, na kila mmoja anapewa muhula na kila mmoja anapewa nafasi. Ama yule mwenye kutengeza vitu vibaya, kwa sababu sisi katika Uislamu ndio kama nilivyozungumzia haya mambo ya maslahi, sisi tunapoangalia unapofanya kitu ndipo kwa nini imesisitizwa kwanza tusome. Na Imam Ali ndipo asema katika kusoma hakuna muda maalumu, ni kuanzia mtoto akiwa kwenye mlezi mpaka mtu kuingia katika ufuko, bado yeye yuko katika kusoma. Kwa sababu gani? Kwa sababu hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun, hawawezi kuwa sawa wale wanaojua na wasiojua, kwa sababu elimu ni ile elimu yenye kunufaisha umma, sio ile elimu ambayo ni ya kuja kudhuru umma. Ikiwa mtu huyo atengeza elimu yake kwa ajili ya kuja kutapeli watu, kwa ajili ya kuja kudhulumu watu, kwa ajili ya kuja kuua watu, hiyo si elimu. Hiyo ni kama sumu, kwa sababu sumu pia tunaweza kusema mtu ni mtaalamu ameitengeneza sumu. Kwa hiyo mtu akiwa atatengeneza bomu la sumu, atatengeneza nyuklia kuua watu, si elimu ile. Wala hatuwezi tukasema yule ni msomi. Msomi ni ule kweli wewe utatengeneza kitu cha kuja kuokoa jamii na kuja kunufaisha jamii. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakunyimia. Yule muovu atakayekufanya uovu wake atafanya, na yule mzuri atakayekufanya mazuri yake atafanya. Ijapokuwa wazuri ikiwa watasimama kidete, basi jahazi litakuwa sawa na halitozama. Mara nyingi haya matatizo yanatokea kwa sababu ya uzembe wetu wenyewe, kwa sababu hata hao wenye silaha za sumu wanaotutishia wakipiga baadhi ya nchi zetu ni kwa sababu sisi wenyewe pia hili jahazi letu ni jahazi la yumba yumba, yani. Kila mmoja ameshika msumari upande wake, kila mmoja ameshika nyundo na msumari, yuataka kutoboa kwa mwenzake, kumbe hajui ukitoboa hapa, kutoboa kwa mwenzako mtazama nyote. Kwa hili ndio tatizo ambalo sisi tuko nalo, lakini si tatizo la kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo ule mfano nikautoa, yule bwana aliyesema ukiona kimbunga kimekuja kikakuharibia nyumba yako au kikakuharibia mimea yako, usilaumu kimbunga, jilaumu mwenyewe, kwa sababu hukuweka vile vitu vikawa imara. Lau vingekuwa imara, basi vingeweza kustahimili kimbunga. Sio kwamba wote walikuwa ni maadui wa Uislamu. Kuna watu wajua pia, tuchukue mfano mdogo, kuna wakati mtume anaweza kuzungumza kitu kila mtu akafahamu kivyake. Si kwa maana wale ni maadui, fahamu za watu zinatofautiana, na ndipo utapata katika elimu za hadithi, sio kwamba kila mpokezi wa hadithi basi sisi tunachukua hadithi zake, mpaka awe ni mtaalamu wa hadithi. Ndipo kina Shahidu Sadri rahmatullah taala alayhi wanasema mara nyingine inaweza hadithi pia ikawa sahihi na mtu ni mtaalamu wa hadithi, lakini ikawa zile hadithi zinazungumzia maslahi yake mwenyewe. Asema hizo hadithi pia inahitaji tuziweke question mark, ijapokuwa si kwa maana. Mfano mdogo, mtu yeye kazi yake yuauza, ni tabibu wa tiba hizi za kienyeji, mfano za mambo ya mitishamba. Sasa wewe ukapata kila hadithi zake, qala Rasulullah, qala Sadiq, qala al-Baqir, ni kuhusu hii mitishamba. Sasa sema inaweza ikawa hizi hadithi ni za kweli yani, lakini utakuwa kuna swali, huu bwana ni ataka sisi ni kama ile man akala basala aka au ni hadithi za kweli yani. Sasa ukija ukiangalia, sio kwamba wote walikuwa wana maslahi, hapana. Pengine inaweza ikawa huyu mtu yeye kweli hadithi ziko nyingi, lakini yeye kwa sababu ile ndiyo tahasusi yake, ndiyo kozi yake, kwa hiyo anayojua zaidi, ndio maana akawa anazitafuta hizi hadithi za mambo ya tiba tu. Sasa tukirudi pia katika khilafa ni hivyo hivyo, kuna watu pia walikuwa ni watu walibebwa na yale mawimbi, kwa sababu upande hizi hususan katika kufahamu nasi sawa sawa, katika kufahamu Qur'ani, katika kufahamu riwaya. Ijapokuwa kuna watu sasa walikuja wakajitengenezea Kwa kuwa wao hawafai kupingwa, na ukiwapinga utakuwa umempinga Mtume sallallahu alaihi wa alihi na utakuwa umempinga Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa sababu gani? Kwa sababu wao ni makhalifa wa Mwenyezi Mungu. Ukisha kusema kwa kuwa khalifatu Rasulillah ni khalifa wa Mtume, na Mtume sallallahu alaihi wa alihi huwa yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Sasa kwa maana ukimpinga yeye umempinga Mtume, ukimpinga Mtume umeshamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndipo yule msomi mmoja Masri alipoandika kuhusu mambo ya khilafa, yasema khilafa zenyewe hazina misingi, kwa kuwa khalifa lazima awe na msingi gani, wala hazina kanuni, kwa kuwa khalifa lazima awe na kanuni gani. Asema tatizo kubwa la khilafa, wote walioandika wanaangalia hawa makhalifa wamefanya nini, kisha ndo wanakuja wanaweka zile ndo misingi. Na haiwezekani wewe ukitaka kutengeza kitu kitengeze ukiwekee misingi, kisha atakayeingia aifuate ile misingi. Hiyo ndio kawaida yani. Lakini yeye asema hawa hawakufanya hivyo, na ndipo Shahristani katika Al-Milal wa Nihal asema hakuna ikhtilafu zilizomwaga damu kuliko khilafu za kimadhehebu, zimemwaga damu sana. Sasa sawasawa ni kwa makusudi au sawasawa wengine ni kwa kutofahamu na kutoelewa, lakini kuna watu kweli walipatiliza na wakafikia malengo yao, kwa sababu walikuwa wakisema wazi, wakasema hakuna utume, hakuna chochote. Wakati wa mtume ilikuwa aliipata ile nafasi, sasa ni wakati wetu na sisi wacheni tuichezee. Walikuwa wakisema wazi hilo jambo. Sasa kwa hiyo kuna watu waliweka kwa makusudi, lakini sasa hiyo hadithi ikiwa ni kweli au si kweli, wao wameshatengeza ndio hii khilafa. Na ndio nani huyu kama sijakosea ni Ash-Shatibi, yeye anasema hata katika khutba, kwa sababu katika khutba za Ijumaa ndugu zetu masuni wanawataja makhalifa wanne. Yeye anakataa, anasema ni bid'a, hakuna hiyo, tumeiweka sisi. Sasa kwa hiyo, lakini hawa walioweka wao wameshajitengezea, kwa sababu ilikuwa wanataka kujiwekea sehemu zao ili waheshimike katika jamii, na ndipo utapata hata ukirudia katika vitabu vya hadithi vya ndugu zetu ulumul hadithi, utapata wanazungumzia katika misingi ya dini au katika mambo ambayo lazima sisi tuyafuate, sio sunna za mtume peke yake, wa sunnatul khulafa na sunna za makhalifa. Kwa hiyo kilichowekwa na mtume kwetu tutakifanya, na kilichowekwa na makhalifa pia inastahiki tukifanye. Kwa hiyo ikiwa imeshakuwa sunna zao zinaingizwa ni sehemu katika dini, kwa hiyo ukiwapinga wao automatic, hata ikiwa hakuna hadithi, yani ina maana ushampinga mtume. Ukimpinga mtume umeshamkataa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala automatic yani. Na ndipo pale mtu atakwambia Hujr ibn Adi ameuliwa na sahaba, lakini atakwambia Hujr ibn Adi radhiallahu anhu na aliyemuua pia radhiallahu anhu, kwa sababu wote ni maswahaba na wote wanastahiki tuwafuate. Hili ndio tatizo kubwa ambalo limesababisha huu mkwaruzano na huu mpasuko. Sasa wale ambao walikuwa kweli wao wana nia mzuri walifuata na wakapata ukweli uko wapi, lakini wale waliokuwa wengine wamebebwa na mawimbi wakawa hawajui ukweli uko wapi, basi wamechukua yale mawimbi yameyapeleka kule kule katika yale malengo ya maadui walivyokuwa wameyapanga na wameyatarget. Ya yule mmoja katika vijana alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamwambia, Rasulullah, mimi natamani sana nitoke na wewe kwenda jihadi, lakini niko na mzazi wangu hataki niende popote. Ndio Mtume sallallahu alaihi wa alihi akamwambia, aljannatu tahta qadamaiha. Hii ipo hii hadithi na wameisahihisha, lakini hiyo aljannatu tahta aqdamil ummahat, kwa maana itarudi maana ni ile ile, lakini hii ambayo imezoeleka inasomwa katika mimbar tofauti tofauti, naona ni kama kidogo ina kasoro. Ala kulli hal, lakini wajua katika Uislamu kuna wadhifa aina mbili. Kuna wadhifa wa mtoto, kuna na wadhifa wa mzazi. Sasa je, ikiwa upande mmoja haukutekeleza wadhifa wake, itakuwa ni sababu ya upande wa pili usitekeleze wadhifa wake? Haiwezi kuwa ni sababu, kwa sababu ikiwa yeye mzazi kama mzazi, yeye ana majukumu yake mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atakwenda kujibu. Na Mimi mtoto kama mtoto nina majukumu yangu, nitakwenda kuyajibu. Kwa hiyo mimi yatakikana nitekeleze ule wadhifa wangu kama mtoto sawasawa. Yeye akatae kutekeleza ule wadhifa wake, yeye atakwenda kujibu mwenyewe. Mimi kwangu itakuwa kuko sawa. Na hili ni muhimu sana, lazima tuliangalie, manake mimi nishawahi kusikia ya mashtaka mara kadhaa, mtu akwambia ah, shauri yake yeye hataki kunijua, hata haniulizi, ni mimi tu nimuulize. Sasa yeye hafanyi yake, na wewe ndio yatupe yako. Yeye atakwenda kujibu mwenyewe. La taziru waziratun wizra ukhra, kila mtu ataubeba wake. Khafif alhimla fa inna almasira tawila. Tunaambiwa hii bahari ni amiq, ni bahrun amiq, ina mawimbi chungu mzima, takana ubebe kile kitakachokwenda kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo wewe ule mzigo ambao umeubeba yeye mwachie mwenyewe, wewe beba wako ule wako ambao utakwenda kukufaa mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ikiwa atakutolea radhi, aseme sina radhi na wewe, nimekulani, hiyo haishiki madamu wewe uko katika ile misingi anayokutaka Mola wako unaitekeleza. Yeye ikiwa amekataa, kwa sababu hata ya mambo ya mzazi kumkataa mtoto wake yenyewe pia kuna masharti yake, sio kukataa kataa tu hivi hivi. Lakini ikiwa yeye mpaka amefikia hali kama hiyo na akarudi akatoa laana kwa mtoto, basi si kwa maana ile laana itampata mtoto. Yule mtoto yeye madamu amefuata ile misingi ya kisheria vile anavyotaka Mola wake, na anawaangalia wazazi wake kama kawaida, anawaheshimu kama kawaida, wao hata wasimwangalie wasimsikize yeye, madamu ameamua kuichunga ile misingi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yeye yuko katika njia sawa, na wala ile laana haitoweza kumfikia. Sisi tumeambiwa katika Qur'ani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekutanisha ibada ya Mwenyezi Mungu na radhi pia za wazazi wawili, ameziweka sehemu moja, lakini isipokuwa amekuja ameweka kaidi kwa kuwa muwatii, isipokuwa wakiwaamrisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Sasa ikiwa je, mzazi amemlazimisha mtoto wake amshirikishe Mwenyezi Mungu, mtoto akakataa, mzazi akamlani, je, ile laana itashika? Haiwezi kushika. Kwa hiyo hayo matatizo yapo, lakini mtoto yeye aangalie majukumu yake. Hata kinyume chake pia hivyo hivyo, mtoto ikiwa hawasikizi wazazi, hawatii, yeye mzazi pia ana majukumu yake. Kwa hiyo yeye kutekeleza majukumu yake, na yeye atakuwa hana tena majukumu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja ataulizwa na lile jukumu alilolibeba, si fadhila, si cheo, si utukufu. Mtu ukioa unaambiwa arrijalu qawwamuna ala nisa, ni majukumu ya ziada umebebeshwa. Usipoyatekeleza utakwenda kuulizwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ndipo pale ile hadithi inayosema kwa kuwa ukimchukua binti kutoka kwa wazazi wake umeshamuoa, ni amana ile umeichukua, hakikisha ile amana umeihifadhi vizuri. Na unapopewa mtoto pia ni amana umepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakikisha amana ile umeihifadhi vizuri. Ukishindwa kutekeleza utakwenda kujibu na dharubu utakwenda kuzipata mwenyewe. Kwa hiyo Uislamu una misingi mizuri, misingi ambayo lau sisi tutashikamana nayo basi tutaishi vizuri, tutaishi kama watu tulioko ndani ya jahazi moja, ndani ya safina moja, tutakuwa umma mmoja, jamii moja. Maslahi yetu ni maslahi ya kama umma mmoja, sio maslahi ya kila mmoja kutoboa sehemu ya mwenzake kutuzamisha sote.